Vipi? Mbona umerudi?
Unavyoniona hivi ndo nimekuja mazima.
Hivi Judy, labda nikuulize kitu kwamba wewe unataka nini mimi? Eh?
Hayo sijui mzee wangu kaja kutisha kuchoma kisu sijui nini hayanihusu. Umesikia? Unavyoniona hivi baba, nimekuja mazima. Ukisikia mtu amekuja mazima ndo mimi.
Sasa naona wewe utakuwa unaitaka roho yangu. Sio bure wewe. Utakuwa umetumwa. Si ukatulie kwenu? Katulie kwenu kale ugali wa babako.
Ugali wa baba umenichosha, nataka ugali wa kipenzi.
Mimi kwa sasa hivi sijajiandaa kuwa na mtu.
Nini? Usinichekeshe. Sasa unasikia? Uwe umejipanga, uwe hujajipanga. Afe beki afe kipa. Umgeto ninaingia. Upo baba? Mimi ndo mamjengo kwa sasa. Nipishe.
Unajua Jackie, kuna mambo ambayo mimi sielewi kabisa. Kwa sababu nimerudi nyumbani nakuta binti yuko pale na begi. Sasa nashindwa kuelewa kwamba kwa nini amerudi wakati mambo yalikuwa yameshaisha kabisa. Kwa nini amerudi nyumbani? Sasa labda nikuulize kinachokuchekesha. Kipi kikuchekeshacho? Sometimes mkaa muda mrefu bila wanaume, matatizo yake ndo haya. Sasa umeugua chekelea kabisa. Unacheka mwenyewe uelewe.
Karibu.
Asante sana.
Habari za huko toka?
Mi mzima na namshukuru Mungu. Asema shida bado ni ile ile. Leo mpaka nimefika hapa kwa miguu, basi nimekutafuta sana. Ya, nimekupigia simu haupatikani. Nimeona sio mbaya nikija kwako kwa miguu. Kwa usishangae kwamba nakutafuta kwa miguu. Usishangae. Swala ndiyo lile ile shida yangu mimi. Na shida ni hiyo pesa.
Sawa, wala haina shida. Na ndio maana ulivyonipigia simu nilikwambia uje uchukue. Ila kwa bahati mbaya umekuta keshi yote nimemaliza, nimeagiza mzigo. Hapa tu nimebaki na float, labda nikutumie tu hapa.
Ni sawa. Wewe nitumie tu, sawa, hamna shida.
Ulisema 500,000 eh?
500,000 ndio.
Sawa. Tayari umeiona?
Nimeiona. Umetuma na kutolea kabisa. Asante. Mimi nadhani niondoke sasa.
Basi sawa, lakini kabla hujaondoka,
Ndio.
nina habari. Kaombea ombea kidogo.
Kuhusu nini tena?
Kile kibinti kile kimetoka hapa nyumbani kwangu, kinaondoka kwao. Cha kushangaza Finu kaniambia kwao hajaenda, kaenda kwa Finu.
Yaani mimi nashindwa kuelewa kwa sababu yaani nashindwa nitafsiri kitu gani hapo. Kama binti alikuwaga mwenyewe anasema kwamba anaenda nyumbani alafu karudi tena kwa Finu. Hapo hamna suluhisho, yani hapo hem tusubiri tuone mwisho wa haya yanaendelea na hatima yake. Mimi nadhani niondoke.
Basi sawa.
Mimi niseme tu kwamba asante na shukrani.
Poa, hamna noma.
Sasa tuone wakati mwingine.
Hivi Judy, unajua kabisa hali ilivyo huko nje. Unajua kabisa kwamba mzee wako sasa hivi ashageuka mbogo. Anatuwinda kila sehemu. Sasa unatoka unafikiri je, ukikutana naye huko njiani itakuwaje? Eh?
Penzi, mimi nijisikia njaa. Kwa hiyo nikaona heri niende nikaemee ili niweze kupata chochote kitu.
Wewe unafikiria kura tu, ufikiri madhara mengine. Eh? Naomba unisikilize kitu kimoja kwamba kuanzia sasa hivi kutoka kwako hapa ndani iwe ni kwa password na sio hivi hivi tu. Si umenielewa?
Yaani kwa kweli kutoka kwa password ni uongo. Tatoka kwa muda naotaka mwenyewe.
Mzee samahani kwa kusimamisha njiani. Mzee wangu nilitaka nikuulizie kwamba ile siku naisimamisha barabarani ulimuulizia sana Finu. Kwani kulikuwa kuna shida gani?
Hivi wewe kijana una matatizo gani? Maisha yangu mbona unapenda kuyafuatilia sana? Maisha ya familia yangu mbona unapenda kufuatilia sana? Kwa nini usifuatilie mambo yako? Unashindwa nini kufuatilia mambo yako? Kuoa hamtaki, mnashindwa kuoa. Ukiambiwa kuoa unasema ah, mimi sitaki kuoa. Sasa unafuatilia vya nini?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Na wala mimi sifuatilii maisha yako kama jinsi ulivyosema mwanzo. Siyafuatilii kabisa maisha yako. Lakini nilitaka pia kukupatia hongera mzee. Umemwezesha binti yako bila mahari. Nilikuwa nakusalimia tu. Uwe na siku njema mzee.
Dada shikamoo.
Marahaba. Naona umeamua kuwa mke kabisa. Unatimiza majukumu yote ya mke kwa mume.
Dada bwana, ushaanza mambo yako.
Naona unataka kununua mkaa mpikie mmeo. Basi sawa. Wai uende kampikie mmeo.
Tupo.
Oh, fresh.
Lakini
Sawa.
mambo yakoje Finu?
Sagodi ana bless.
Niambie.
Ah, mwanangu unajua nini? Ah. Mwanangu wewe anazingua kinoma mwanangu. Unajua wamepiga simu saa, wanasemaje? Kama kuna dogo anatakiwa aje huko town mwanangu, afu niishi naye. Maana kuna dogo alikuwa anasoma kule kidato cha 4. Sasa baada ya matokeo kwa ametoka dogo hajafaulu kwenda form 5. Sasa wakawa wanasema kwamba mara sijui aje ukajifunze driving sijui na nini. Hapo akawa anaforce aishi kwangu mwanangu. Sasa ndio niko nawaza mwanangu. Alafu geto kama unavyojua mazingira yalivyo. Nikawaza mwanangu nikakataa, sema yani maza kagomba sana mwanangu, afu kani mademu jao mwanangu. Usipokee kabisa, mimi sichanganyie taarifa. Umeona sasa maza kana mwanangu akakomaa. Dogo aje, dogo aje, dogo aje, dogo aje mwanangu. Sana waza mwanangu, chumba chenyewe kimoja, afu kama ndio hivyo mwanangu, maisha yangu yenyewe alivyo. Sema nimeshindwa kukataa ujue. Nikamwambia basi sawa fresh tu, mwambie ajiandae atakuja tu. Kwa hapa mwenyewe hapa nasikilizia tu hapa, sio akitoa itakuwaje. Wewe acha tu.
Unajua Finu, ni muda mimi nakukanya kuhusiana na hayo mambo. Badilika badilika, hutaki kusikia. Sasa imefikia muda umeanza kuona nini maana ukuambia badilika. Labda nikuulize swali au nikueleze moja kwa moja kwamba imefikia hatua anakuja mdogo wako unashindwa hata kumpokea. Tumbo moja, baba mmoja, eti mpaka uende kwa mtu kamshaurishe moja mbili tatu. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu hautumii akili. Ungelikuwa na akili usingeishi na yule binti. Na nilishakwambia achana na hayo mambo Finu, acha umaraya. Kusikia ndio mtihani. Haya. Na dogo mwenyewe umeshaniambia kwamba sio dogo dogo, yani sio dogo dogo, unamaanisha dogo. Yani sio dogo, ni mtu mzima yule. Form 4 ni mtu mzima. Anaishi vipi? Una chumba kimoja, una kitanda kimoja na una mke mle ndani. Mnalalaje? Na ni mtu mzima form 4. Nijibu.
Sema nini? Mimi nasikia baharia tu tutaishi. Yaani yule dogo sawa. Acha aje, afu kisha utajua cha kufanya. Dogo atakuja, tutaishi tu kibaharia. Maana sina namna. Maza kakomaa kule nyumbani, kakomaa dogo aje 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 na kama unavyojua nyumbani hawajui kama mimi naishi na mtu. Kila siku akipiga simu niko mwenyewe tu. Sijatoa taarifa yoyote kwamba labda nimeoa au nini. Sasa mimi sijaoa. Sijaoa kwa yule binti mimi na sasa tutajua tutafanya. Kuja dogo aje. Sio mwanangu mwenyewe da. Usia kibao mwanangu kama baba taifa mwanangu, kwani kila nikija hapa tu lawama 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 da. Sasa ndio unazingua mwanangu.
Bro, ujana ni kama moshi, ukienda haurudi. Hivi kwa nini muda huu usitumie ujana wako kutengenezea mazingira ya uzeeni uje uishi vizuri kwa busara na heshima? Mfano, unahisi wewe uzeeni kwako utakuwaje? Au nyie ndio wazee tunakuja kuandaa baadaye kuwa washauri? Ndio nyie ambao mnawaza eti binti mmoja chumba kimoja, wa kiume wawili chumba kimoja kitanda kimoja, alafu anakwambia tunaishi kibaharia. Zimo kweli humo?
Maneno yako kama baba taifa mwanangu. Yaani ngonjera kibao, tantalila wewe mwanangu, kwa kijana mwanangu, mbona itikadi za kizee? Sema nini? Mimi napenda sana kuishi maneno ya washikaji. Kwa mfano kama maneno ya msanii mmoja hivi anakuambiaje? Usinishauri ujana nitauacha nikizeeka. Na hata wahenga pia washawahi kusema ya kwamba kula nyama ngali bado meno unayo. Kwa hiyo sitaki nizeeke ndo nianze kuingia kwenye mambo kama haya. So acha nitumie muda wangu vyema ili nikiamua kutulia sasa Ndio naseto kabisa. Ila wewe hapa ambao unajikuta sasa hivi shehe, subiri muda ukifika ndugu yangu, wanakuta pale mwisho wa siku msewe. Uwe na siku njema.
Haina shida. Endelea kuamini wahenga hao waliokuambia kula nyama ingali meno bado nayo, lakini wahenga hao hao walikwambia kwamba ujana maji ya moto. Sasa kazana yangu macho.